Okay, sikia, najua umechoka. Sasa hapa mahali tumefika, itabidi tu Omari tuombe tuendeleshe hii safari. Juu tumetumwa, tumetembea huku, tumeumwa mpaka mlinitoa hata kama nimesahau. Ndio unaniambia ati dada Sara umevaa kitu ya kulala, sio? Ni madharau Omari.
Lakini si hata mimi sikuwa nimeona. Unajua venye mtume alikuwa amekasirika.
Aya, okay, omba tuendelee. Mi ninaumwa huku na vitu.
Ah,
Sikia vibaya mimi kwanza.
Mhm.
Magoti naona imefura.
Najua umechoka.
najua mmechoka.
Aya, sema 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 sema, omba.
Lakini Jehova Mungu, tunakuja mbele zako Mungu wa miungu, mfalme wa falme. Rabi, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Ndio Yesu.
Tumekuja mbele zako Baba yetu kwa sababu tunajua kwamba wewe ndio kimbilio, wewe ndio tegemeo na hakuna Mungu mwingine pasipokuwa na wewe.
Oh Jehova.
Umetutuma katika kazi hii si kwa kupenda kwetu ama si kwa akili zetu ama si kwa kujua kwetu na maarifa yetu, bali umesema kwamba tukaweze kufuata mapenzi yako Mwenyezi Mungu ili tukaweze kuifanya kazi yako.
Oh Yesu.
Mungu wa miungu, mfalme wa falme, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Oh Jehova.
Jehova, tunaona tutazama, tuko katika hii mishoni Jehova. Tuonekanie Mungu wetu, tuonekanie mfalme wa falme, tuonekanie Mungu wa miungu, kwa sababu ni wewe pekee ndiye na ambaye tunategemea.
Oh Yesu.
Tuonyeshe njia, tuonyeshe njia, tupe Roho Mtakatifu akaweze kututawala, akaweze kutuongoza, kutupigania, kwa sababu sisi ni wanyonge na hatuna nguvu pasipokuwa na wewe Jehova Mungu wetu.
Oh Masia.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Rabii, ndiposa tunakutegemea mahala hapa, kwa sababu hakuna mtu mwingine na ambaye tunaweza tukamkimbilia. Tazama, kuna watu wengine, watu wengi na ambao wamepoteza mwelekeo. Tazama, kuna watu wengi na ambao wamepoteza tumaini, lakini kupitia kwako umesema kwamba wewe ndiye na ambaye tumaini isiyo nena ambaye inatosha.
Oh Jehova.
Mungu wetu, chukua usukani, Roho Mtakatifu tawala, tufunike na tuongoze na damu yako Mungu wetu.
Tawala Yesu. Funike Jehova.
Tupiganie Baba, ukaweze kutulinda katika kazi hii.
Linde Baba.
Mishoni hii ni wewe umeweka mbele yetu Mungu. Tuonekanie Baba, tuonekanie, tufunike.
Oh Yesu.
Tazama, kuna watu ambao wanatutazama wako na mashida mbalimbali Jehova.
Oh Jehova.
Kuna watu ambao ni wagonjwa Baba yetu, kuna watu ambao tumaini yao imeenda chini. Kuna watu ambao wako na madeni, kuna watu ambao wameibiwa, kuna watu ambao wanahitaji imani katika ndoa yao.
Oh Yesu. Oh Baba.
Rabii, wakati na ambao unatuonekania pia wao waonekanie, waguse popote na ambapo waliko.
Oh Jehova.
Wafanyie miujiza wakaone, wakaweze kuona nguvu zako mfalme wa wafalme.
Watetee Baba.
Wapiganie vita vyao wakaweze kusema wewe ndiye Mungu na ambao unastahili.
Oh Jehova.
Tazama watu na ambao wamekuwa wakisimama na sisi wakitusupport each and every day, kila siku wakisimama na sisi.
Oh Mungu wangu.
Mungu wetu, wapiganie pia na hao ukaweze kuwazidishia. Yeyote na ambaye ataweza kusimama na kazi ama kazi yako Mwenyezi Mungu, yeyote na ambaye ataweza kusimama na mishoni hii, uweze kumuonekania mfalme wa wafalme.
Oh Yesu. Onekanie Jehova.
Asante kwa kuwa umetenda. Asante Mungu wetu kwa kuwa umetenda.
Asante Yesu.
Kwa hiyo machache tumeomba na hata kuamini.
Asante. Amen.
Amen.
Sasa Omari, wewe ndio utakuwa mbele, unipe nishike sound.
Sasa dada Sara,
Mm?
mimi najua venye tumekuja.
Unajua watu wakikuja mtakimbia na Mark, na Mark ndio huyo anasema makoti inamuuma.
Sikia magoti yangu imechoma.
Mark unajua
Unaona hapa na hapa.
Na ukumbuke, kumbuka, mi sitaki viboko tena.
amekimbia sana.
Tushatembea hii msitu. Jana tulitembea tukafika tukachapwa na watume. Leo tena turudi tumwambie tujapatana na watoto, sitakuwa nini mbaya.
Tuendelee. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Aya, tunaenda hivi ama tuende huku?
Pita wapi? Pita tuone.
Tuende hivi. Kwa sababu guys, tuko katika mission na keep on supporting guys, keep on supporting for this mission na Mwenyezi
Tunaenda tukiangalia.
Tunatafuta tu.
Mungu atakuwa Mungu.
Hebu Omari tuangalie. Unajua na alisema si mbali na hii njia. Si alisema hivyo?
Hebu ingia hapo.
Ah, ule Nunduma.
Hmm? Ati?
Ule Nunduma.
Aya. Ama hapana.
Ai,
Sijaona mtu.
Eh?
hujaona mtu?
Sijaona mtu.
Eh?
Sijaona.
Ule si Nundu, naona kuna ule.
Sijaona. Ndio naona mtu amekimbia.
Umeona, si ndio?
Ah ah.
Wewe.
Omari! Omari! Kujeni huku mnafuata mtu mwenye hamjui. Hai. Ha? Ndio hii nguo yake. Hii si ni nguo yake. Hii si ni nguo ya Nunduman. Omari, si ndio hii shati yake?
Hey,
Ni yeye.
ndio hapa. Ndio hapa.
Ha?
Ndio hapa. Ni Nunduman.
Nisamee bwana, mimi sijakuwa na maneno mengine.
Baya.
Hakuna mtu amesema uko na maneno.
Nilikuwa tu kwa pirika pirika zangu za hapa na pale, sikukuwa na maneno.
Peleka gani twende.
Ndio hiyo Nunduman, tunajua ulikuwa kwa pilika pilika.
Kuna shida na wewe.
Najua, lakini sasa ninyi mnajaribu kunipeleka tu spidi ya ndio maana.
Hebu mlete huku. Kai.
Sio kama nyinyi watu wazuri mnakuja tu mnaniambia mimi niko tuna shughuli kidogo tu.
Wewe twende. Hakuna mtu Hakuna mtu anakupiga.
Eh?
Nunduman, wasiwasi ni ya nini?
Eh? Wasiwasi unajua
Dada Sara mpatie hiyo nguo avae.
shida ni moja.
Mbona jishuku naona wakosa.
Sio kujishuku, unajua pirika pirika za hii msitu ni mbaya. Na nyinyi mnajua tu kabisa.
Ona, wacha story mingi.
Vaa nguo, vaa nguo. Tuongee.
Dada Sara. Habari yako?
Sasa
Nilikuwa nadhani Yuda Iskariote ametoka mbinguni amekuja. Na mtu mwenye alizaa Yuda Iskariote ndio sababu huyo mwanamke ajulikanange jina.
Sasa sikia, ngoja, huyu mtu ni kama amechanganyikiwa Omari.
Nunduman umechanganyikiwa.
Ama unakunywa pombe.
Ni ile tu nilikuwa na
Hebu nikuone, ngona, ona, songa hapa.
ndugu yangu pia huko hapa.
Hebu
Unakunywa pombe.
Sijali mimi sikunywangi pombe.
ona, sikia Nunduman, sikia.
Mbona toroka? Mbona toroka?
Ni nini imefanya huko? Hebu nione tu.
Si ni ile kupigwa alipigwa ile time tukimsaidia.
Kamera, hebu kamera wanakuona, ona venye anakaa. Kuja uone, kuja umulike. Ona venye anakaa. Ona.
Unaona vile niliumia ndugu yangu.
Ona.
Niliumia sana ndio sababu unaonanga mimi natoroka saa yote.
Sasa ukiona mtu unatoroka.
Unajua sasa
Hebu mulika hapa cameraman, mulika hapo jaona. Ona venye ameumia. Na anakimbia.
Okay, Nunduman, mbona unatukimbia? Mbona unatukimbia?
Sasa ni hiyo tu unasikia nilisikia tu msitu ikisema, nilisikia tu msitu ikifanya pia, nikajua Goliath ameshanifikia.
Vaa nguo tukiongea, vaa nguo.
Na sasa swali yangu ni Omari, wakati mliokoa huyu Nunduman, si mlienda mkamweka mahali mkaenda mission, alafu amepatikanaje?
Nikasema
Mimi hata sijui venye Nunduman unafanya nini hapa?
Nilikuwa naenda kuangalia. Unajua hata bahati mzuri nimekutana na dada Sara, nilikuwa nataka
Basi hebu ongea na mimi nita simama, hakuna
Kaa, hakuna mtu anakupiga.
Nunduman wasiwasi ni ya nini?
mtu. Ni nini?
Twende, wacha nini, wacha pupa, hakuna mtu anakuchapa.
Asante, asante.
Tulia tu, tulia.
Asante.
Hatuko hapa kukusumbua. Sisi
Sasa.
Ni nini?
tulikuwa hapa mission yetu.
Ni nini?
Asante.
Tukakupata, ni Mungu amefanya tumekuona. So tulia, you are safe.
Unajua Nunduman, mimi wakati Omari na Mark na wao walikuja kwangu wakaniambia, dada Sara, tuliokoa Nunduman na ngoja ngoja, na tumeenda tukamkosa.
Wewe ndio uliniokoa.
Nasi pia Mtume Michael na Mtume Elisha walikuwa wametutuma, kuna watoto, kuna Mtume Michael na Mtume Elisha.
Dada Sara, rudi yako mtume nani? Oh. Nilikuwa nadhani tena
Umenisikiza hapo? Kuna watoto, kuna mama ameanzisha biashara wakiwa na mama Shifuna. Sasa ndio tukatoka naye vijana wangu tufike huku, tukuje tuangalie ile place mtume alitueleza kama tutapata wale watoto. Sasa huyu ndiye amekuona, wewe umeruka. Sasa ungetoroka uumie huko mbele kama sio mali.
Nilikuwa najua kwa msitu. Dada Sara nisamee, sikuwa najuanga ya kwamba kwa msitu watu wanaweza tembea wazuri. Mimi najuanga tu kwa msitu hapa tu, nilikuwa naenda hivi kuanza kuangalia.
Na
Kuna mama nani?
Ngoja, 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 ngoja.
ona Nunduman.
Nilikuwa naenda kuangalia.
Nunduman. Na wewe umejipataje hapa?
Mimi
Ni wewe uko wa mission, umejipataje hapa?
Nimejipata aje hapa?
nilikuwa kwa pirika pirika tu nateka network. Unajua mimi pia mtungi ya mtungi, unajua mtungi ya kidheri huwezi songesha mbali na meko.
Dada Sara, leta sound, acha kuweka sound chini.
Sasa lazima niliekanga karibu karibu mtungi ya kidheri kwa meko ndio isiungue. Mimi mwenyewe niko pale nasongeza moto pole pole pale.
Wapi?
Nasema dada Sara, nasema nilikuwa naenda kuangalia huku huku.
Ama huyu ame nini? Amefiat. Huyu amefiat.
Huyu akili yake ni mzuri na hiyo.
Anakuanga hivyo, anakuanga hivyo.
Nilikuwa naenda hivi kuangalia kuna kale katoto kadogo tuwili tutatu hivi.
Hajafiat.
Ule nani ule anaitwaje?
Mama Shifuna.
Ule mama macho ine.
Mama Shifuna. Hebu tuambie tu Omari.
Ambapo unajua penye watoto wako.
Huyu anaweza tusaidia.
Mimi najua.
Sisi pia watoto ndio tutakutafuta.
Na warikol leo, na warikol. Najua pale waliwawa wenye wako waliwawa wako.
Nunduman, unajua kitu yenye unasema Omari, unajua huyu jamaa mlimuokoa kama amepigwa. Aya, ni nini? Ni nini?
Nunduman, shida ni
Simama, hebu leta, mshike.
Tulia, tulia, tulia.
Mshike, leta hii simu.
Nunduman.
Asante.
Nunduman.
Ni nini?
Wewe ni mwenda wazimu.
Mbona shtuka shtuka bwana?
Ile mambo niliona nini pia mimi ukiniangalia mambo niliona, angalia yako tu, angalia yako tu.
Machizi.
Da, nikasema Goliath unaniuia nini? Da, nikanipiga bure.
Ngoja kwanza Nunduman.
Unajua
Nikasema
Unajua tunaweza kuwa tunakufuata na pia wewe ni mwenda wazimu.
dada Sara. Dada Sara, unaweza kuwa mnaoji mtu ambaye hajielewi.
hapana ndugu yangu, mimi si mwenda wazimu. Si nimewaambia mwenda wazimu anaweza vaa nguo mzuri kama hii.
Ni unatoroka nini?
Ni nini ni nani unaona huku? Kuna watu walikuwa wanakufuata huku?
Nasikia tu ha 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 huko hivyo. Ha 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 sijui.
Unajua kitu mimi
Omari.
Si ile si ni river, hii si ni mto.
naona. Oh. Kitu ninaona na huyu
Sasa angalia. Wacha nifikirie simu. Nilikuwa naenda kwa hii pirika zangu za huku pale na pale, si ndio?
Ongea na sauti, ongea na sauti.
Nilikuwa naenda kuangalia wale watoto nilioko wako tuwili.
Lakini wengine Mama Sifuna nikamuona akakuja nikasema, sasa kwa ile pirika pirika ya kutaka kuokoa hawa watoto hapo sasa ndio nilipata kichapo cha nguruwe msikitini. Nguruwe kisisini.
Ulichapwa na majambazi?
Si ule watu walikuwa tu watu wengine hivi, sijui ni majambazi ama ni Goliath na ule mwenye alisaliti Yesu, sijui kama ni hao.
Sasa unaona kitu inafanyika hapa dada Sara. Huyu kulingana na ile kichapo cha ajabu alipata na majambazi
Simama, simama.
Imemuaffect.
Omari, unajua kaeni rada na huyu jamaa
imemrukisha akili.
Haizi akaenda.
Haiwezi enda saa hizi.
atatoroka hapa.
Unajua kitu ninawaambia
Haizi enda.
Sasa nikuulize, eh?
na mnakataa Omari. Ile kichapo huyu alipata kupitia majambazi imeinterfere na akili yake. Huyu jamaa anastahili apelekwe hata hospitali. Akili sioni kama iko normal. Siona anashtuka shtuka tu.
Hospitali watanipata huko ndugu yangu, usiongee hivyo, usiongee hivyo, hospitali
Siona ukiona watu wanashtuka shtuka.
Watume watakuwa mutapatikana huko.
watanipata.
Hata watume walikuwa wanashindwa juu Omari walikuja wakaambia watume wameenda kwa ile nyumba walikuweka wamekukosa. Mtume naye watume wakatutuma Michael na Elisha tukuja kwanza tutoe hawa watoto, kwa maana watoto mvua inawanyeshea hapa kwa msitu na hawana mtu wa kuwaokoa. Sasa tulikuwa harakati ya kwenda kutafuta watoto, lakini ukienda hospitali Mtume Michael, Mtume Elisha yuko. Mimi kama dada Sara nitashika imani, hakuna mtu atakufikia.
Asante.
Wewe tuambie huku umekuja kufanya nini na ni nini unatafuta huku?
Alafu mtu anipeleke hospitali, si ndio?
Hatutakupeleka hospitali.
Naogopa shindani, ndio sababu nakwambia mimi naogopanga shindani.
Na utulie, usiwe na wasiwasi.
Shindani najua ni waya. Ni waya inaweza tunga hapa, unaona?
Na ndio maana tukupeleka hata hospitali leo
Asante.
Omari, kuja usimame hapa, anaweza kimbia.
tutakutuma. Haizi.
Asante, asante.
Tunaona maka kwa hapo nyuma.
Sasa nilikuwa najaribu kusema hivi, kama ni story ya hospitali ile, nilikuwa najaribu kuongea tu kuja niwapeleke pale penye niliweka wale watoto wali
Ngoja kwa wasiwasi ni ya nini? Unataka kutoroka?
sitaki kutoroka.
Unajua ngoja Omari, Omari, unajua wewe uelewi Mark.
Njia inapatikananga pasipo na njia. Niwapeleke tu tafadhali.
Mark amesema vizuri, kuchapwa yenye alichapwa
Niwapeleke tu.
Hapo akili imeruka.
inaweza kuwa hiyo damu ilikuwa ina bleed kurudi kwa kichwa ama ina bleed na ndani, na aliumia na atakuwa wazimu.
Na bleed na ndani.
Unajua kubleed na ndani hiyo siwezi mgeuza akili. Hiyo mwenyewe inaweza fanya hiyo ni mtu anaenda kufa.
Kuanga rada ndugu yangu, unaweza situkania tu huko nyuma toa.
Kitu imefanya imeinterfere na akili yake. Unajua wengine waligonga huko.
Situkania toa. Inageuka.
Juu kama hii kisu, hii si ni kama kisu hiyo Omari.
Hata na mbao. Ama waligongwa na mbao hivi, mbao kubwa hivi.
Omari,
Mimi nilisikia tu ha ha pa pa kidogo nikapoteza ile kitu inaitwanga sijui wanaitwanga dim nini, inakuanga indicator.
Unasikia? Unasikia? Hiyo ni kama amegongwa na mambao. Fahamu.
Piga indicator ya kwanza, indicator ya pili wakapiga,
huyu anataka kukimbia huyu.
Huyo amefiat.
mimi nikaenda.
Pia. Yaani hata ukikuzwa unatingika.
Huyo amechizi.
Fanya hivi. Haya,
Ni sawa.
Sasa anashtuka shtuka.
tutamuongelesha aje huyu? Omari,
Mwili pia.
Hebu wewe tueleze, tulia.
usiongeleshe huyu. Unajua hata wewe pia umekuwa confusion, umekuwa umechanganyikiwa venye umeona huyu.
Sawa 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 sawa, wacha nitulie, wacha nitulie.
Juu sikuwa na expect nitampata hapa, sasa nashindwa. Okay, sasa Nunduman, nataka tufanye hivi. Hao watoto unajua penye walikuwa.
Mimi najua.
Peleke hapo.
Sawa, tupeleke penye watoto wako, tusaidie watoto.
Haya, unaweza tupeleka ama unaweza fanya aje?
Sasa Sara, eka mic hapa mbele.
Oh, shika, mimi nimesahau.
Mimi kuwapeleka, si ndio? Yes. Naweza pelekana dada, haina shida dada Sara, mimi napendaga kwenda kwa vitu kama hizo haraka haraka.
Utatupeleka mahali unasema watoto wawili watatu umewaona.
Takupeleka sasa, shida iko wapi? Takupeleka.
Utawapeleka?
Takupeleka. Sasa kitu kilioko wanasemanga ati unajua mimi sasa hivi mimi venye niko hivi mimi ni mgonjwa. Na mgonjwa akiwa mbele makira inaweza pata yeye tena. Sasa mngekuwa tu wapendwa wa Mungu, mnataka kunipea support, mkuwe tu mbele, mimi nitawaambianga haya namna hiyo napiga indicator.
Wewe ndio inafaa utuelekeze juu wewe ndio umeona mali ya watoto wako. Sisi tumetembea mpaka huku, unaona?
Si wewe ndio unajua penye. Sasa mimi nitajuaje penye wako?
Wewe ndio ukae mbele nani?
Oh.
Boss, kaa mbele.
Ni sasa basi.
Wacha kupoteza. Sasa umejua tunakubembeleza sababu sisi si wabaya, lakini sasa ukiendelea kutusumbua hivi utapokea kofi sahihi, sawa?
Asante baba. Wacha nifunge kiatu ilikuwa imefunguka kidogo.
Twende, twende tu. Kai! Omari, si nimewaambia kusema
Wewe kuja hapa.
We, Nunduman.
ukweli.
Huyu mtu kwani ni mwenda wazimu? Nunduman kwani ni mwenda wazimu? Eh? Mako umemwona?
Niko ndio huyu na nampata, namshika, ndio huyu.
Ah? Ah? Umemshika?
Namleta.
Eh?
Namleta.
Kai.
Kuja hapo, kuja. Twende.
Oh, mlete ndio huyo hapo.
Omari. Omari, mimi nimekwambia vizuri, shika huyu mtu amechanganyikiwa.
Na sasa kama amechanganyikiwa, tutajuaje kama yeye atatupeleka huko penye watoto wako?
Huyu nimempata.
Umempata?
Hebu kuja na yeye.
Ndio huyu. Namleta, ndio huyu nakuja na yeye hapo. Kuja hapo.
Mpige kofi. Mpige kofi ndio akili yake irudi. Mlete hapa.
Nilikuwa nasema tu
Mimi si bora unatoroka hatukupigi. Twende. Bora
Nini bwana, unajua shida yako ni wasiwasi.
Nilikuwa nataka tu ni sasa unajua story ya hospitali ndugu yangu Omari bwana,
unatoroka hatukupigi.
Nani mko sisi nimekwambia hakuna hospitali unaenda.
hospitali.
Hakuna mtu anakupeleka hospitali bwana.
Unajua sasa kama umeanza kutusumbua na sisi tuko mission, utafanya hata mission itaendelea.
Hapana, sina kuambia tu.
Tunapoteza wakati. Twende utupeleke mahali watoto wako. Twende hivi.
Twende huko.
Twende na uache kutusumbua.
Asante, asante.
Acha kutusumbua.
Ah, wacha wacha wacha. Tembea.
Wewe Nunduman utatusumbua. Mimi
Twende tupeleke mahali watoto wako.
Asiwasumbui, nawaambia tu ukweli.
Hatukupigi. Unajua wewe nani?
Sasa
Nunduman?
huyu anafaa viboko.
Shida ni gani?
Bwana Yesu.
Hata Yesu alitandika watu kwa kanisa.
Asante sana.
Nunduman, ukitoka mbio tena nitakutandika viboko wewe hadi akili yako irudi.
Nilikuwa nimeenda kuangalia Kipchoge, alikuwa ameniambia nifanye mazoezi mpaka pale. Na ikapatikana.
Sasa Kipchoge imetoka hadi hapa.
Alikuwa ameniambia nifanye mazoezi mpaka sikuwa nakimbia, hata kukojoa unaweza enda mbio.
Unajua tuachilia huyu jamaa Omari
Kipchoge anatokea wapi hapa?
Eh.
atapata hawa watoto, si ni ukweli?
Eh.
Sasa mimi sijachukua watoto.
Tumesema umewaona, tumesema umeona mahali wako.
Watoto walichukuliwa na Mama Sifuna. Niliona. Mama Sifuna alichukua.
Sasa ukajua mahali amewaweka.
Alichukua hapo. Mimi najua si ati
Ambapo unajua penye wako na ukitoka mbio tena nakwambia ndakupiga ngumi wewe.
watoto. Nilikuwa nenda Omari, nilikuwa nenda tu kukojoa. Nilikuwa nakojoa. Unajua mimi mkojo ikikuja inanikimbizanga mbio, hata kama nikiwa kwa madasi mpaka lazima nitoke nje. Mbio mbio niende nikojoe.
Na tupeleke mahali watoto wako bwana. Tuko mission. Sasa unajua tulikuja hapa Nunduman.
Tuko mission huku. Sasa tufanye hivi.
Tulikuja hapa kwa mission. Dada Sara unasikia?
Eh.
Sikia hapa, tulikuja hapa kwa mission.
Mhm.
Na Mungu ameleta Nunduman. Hatukuja hapa kwa ajili ya Nunduman.
Yes, yes.
Hatukukuja kuchukua Nunduman.
Lakini Mungu ameleta Nunduman, tusaidie Nunduman.
Asante.
Na Nunduman pia tupe kazi rahisi.
Tupate.
Asante sana.
Tusaidie wale watoto. Hapa tuko hapa kwa story mingi.
Ni sawa ma.
Kwa sababu wewe unajua mbona nampiga?
Ah ah.
Masaa zimeenda.
Mtume akikuja anatupiga wote. Mimi sitaki kupigwa.
Na tunachapwa. Masaa zimeenda.
So badala nipigwe, heri nimpige.
Sasa Nunduman, nakuambia mimi hakuna mtu anakupiga.
Usinipige sasa. Asante.
Naenda tuonyeshe na watoto wako, tulikuja pia kusaidia watoto, si wewe peke yako.
Asante sana.
Twende. Tunapoteza wakati.
Tunapitia wapi?
Twende.
Sasa tuende hivi Dada Sara, alafu tunapiga kona pale.
Mm. Twende aje. Mm.
Omari, tangulia mbele akae katikati.
Upige kona, upige
Sawa.
Haya, kuja Omari.
kona.
Hapa mbele alafu upige kona.
Peleka.
Upige kona.
Mimi nimemshika.
Yaani uingie kwa hiyo njia nyingine, usipige chini kona.
Hapa.
Ingia tu hivi.
Njia.
Asante. Unapoingia hivyo
Twende.
Mwambie tena, mwambie Omari yuko mbele.
sasa Omari ndiye anaenda hivyo.
Twende, twende.
Dada Sara, nilikuwa nataka kuuliza yule mwenye alizaa
Eh? Eh.
Dada Sara shika hii sound.
Eh?
Nunduman asikie.
mwanamke mwenye alizaa Goliathi huyu wako kweli?
Mgani huyo?
Alizaa Goliathi.
Mi sijui.
Hata kwa Biblia unasoma Biblia kila siku, ushaisikia wakitaja mama ya Goliathi?
Najua ana. Ah ah.
Kunanga mama ya Goliathi.
Ah. No, Nundu ma.
Ni huko huko mbele tu huko eh?
Hapa njia imeisha.
Aya,
Eh?
tulieni hapa.
Amesema
Hapa.
tunyamaze.